Global TV Online tupo na msanii wa Bongo Movie Rado, maarufu kwa jina la Rado, yuko hapa na leo amepata ubalozi. Inawezekana ni habari njema kwake, amepata ubalozi kutoka moja ya kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya usambazaji wa filamu. Tafahamu mengi kutoka kwake kuhusiana na ubalozi huu. Rado, mambo vipi?
Poa, mambo yanaendaje?
Fresh. Umepokeaje taarifa za kuteuliwa kuwa balozi wa kampuni ya Canon?
Cha kwanza namshukuru Mungu, lakini pia napenda kuishukuru familia yangu. Napenda nishukuru watu wote wa media pamoja na wasanii wenzangu kwa sababu bila support ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine huwezi kufikia malengo yako. Kwa hiyo nimeipokea kwa furaha kubwa sana, na hii inaonyesha ni jinsi gani nimekuwa nikipambana na matunda ya kupambana kwangu ndo haya. It's not easy kwa kampuni kubwa kama hii ambayo inafanya kazi ya utengenezaji na usambazaji wa spirit Tanzania kunipa mimi ubalozi. Ni wameangalia vitu vingi mpaka kawa wamenichagua. Kwa hiyo na niko happy kiukweli.
Unadhani nini ambacho kiko tofauti kati ya wewe na waigizaji wenzako? Unadhani kwa nini wao wamekuja kwako?
Cha kwanza naweza nikasema haya ni matunda ya watu wangu wa kanda ya Ziwa, kwa sababu kampuni inapatikana kanda ya Ziwa na mimi nimekuwa moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakipigania na kuinyanyua kanda ya Ziwa. Hiyo ya kwanza. Lakini cha pili nafikiri ni kwenye kujitunza, kwa sababu ukiangalia hata historia yangu nimekuwa sio mtu wa skendo, nimekuwa ni mtu ambaye nina harakati ya kukomboa vijana wenzangu pamoja na tasnia yangu ya filamu. Pamoja wakati mwingine sifiki katika lengo, lakini nafikiri watu wanaona kwamba na harakati zangu zinaendaje, na ndio maana nafikiri labda wameamua kunipa ubalozi.
Mbinu ambazo utazitumia kuunganisha wasanii wa Bongo Movie, kwa sababu tumeona kidogo kama kuna mgawanyiko hivi, lakini pia kazi haziko kwa wingi, lakini takriban kama wiki mbili tatu kumetokea neema kutoka kwa Bongo Movie, baadhi ya miradi mbalimbali imefunguliwa na kama saizi umeshakuwa balozi, ni mbinu gani ambazo utazitumia kuhakikisha basi Bongo Movie inarudi kwenye ile piki yake ya awali?
Kitu ambacho nakiamini mimi, cha kwanza tumepata waziri ambaye amekuwa anapenda mshikamano wa wanamichezo, na nyumba yoyote baba anapokuwa hana msimamo vitu vinavurugika. Lakini pia lazima tuamini kwamba dunia inabadilika na mindset za watu zinabadilika, na hatuwezi kufanya kazi especially kwa industry yetu sisi, ubinafsi sio mzuri. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunakaa chini kwa pamoja kuangalia jinsi gani tutaenda katika hatua ya pili. Hatua ya kwanza ya Bongo Movie ilikuwa ni kuigiza kwenye michezo kwenye vikundi. Ikaja hatua ya pili tukaingia kwenye masuala ya sinema. Hatua ya tatu sasa hivi tunapeleka movie zetu kwenye theater, kwa maana kwenye big screen. Kwenye big screen kuna challenge nyingi ambazo zipo. Kwa hiyo kazi kubwa tulionao sasa hivi ambayo naona mimi ni ya muhimu, sio kukaa kugombana, kupiga majungu wala kusema tunaweza tukaishi kwa kutafuta kiki. Ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukarob baadhi ya watu walioko mtaani na watu wengine ambao walikuwa fans wetu wa kununua movie zetu kwenye DVD, tuwashawishi waanze kuingia theater kuanza kuangalia sinema zetu. Kwa hiyo naona hiyo ni kazi kubwa na ndo kitu ambacho mimi nafikiria nitakifanya, lakini na vitu vingi mimi navifanya ambavyo nimekuwa nikiendelea pia kusupport kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kuongeza ajira na viwanda, na kampuni yangu inaitwa Samaki Poa Food Products ambayo inadili na usambazaji wa samaki na wafanyakazi zaidi ya 20 na kampuni ya usambazaji wa filamu, na naendelea kufanya harakati zingine.
Sawa sawa. Nimeona umevaa shati hapa Zhimwa Portable Spirit. Tuzungumzie Zhimwa, na wakati tuko off the camera kwa kuzungumzia kuhusiana kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja kutoka Zhimwa.
Nikisema Zhimwa, Zhimwa ni kibrandi ambayo inatengenezwa na kampuni ya Canon General Supplier ambayo ina makao yake makuu Shinyanga. Na mwaka huu Mungu alibariki kampuni ikaweza kuzinduliwa, ikazindua kiwanda kikubwa sana ambacho kilifunguliwa na Mwenge, na wamekuja na brandi ya Zhimwa Portable Spirit ambayo ndo mpya inaingia, lakini imeshafanywa majaribio, TBS umeshapitisha, na ni moja kati ya vinywaji vizuri sana ambavyo mimi pia kwa sababu ni mnywaji kidogo nimeionja nikaona kwamba ni kweli hii naweza nikaichukua mimi kwa nafasi yangu nikaipeleka kwa wananchi na nikawasisitiza wananchi watumie. Yeah.
Sawa. Cha mwisho cha kuambia mashabiki wako.
Cha mwisho ambacho naweza nikawaambia fans wangu au fans wa Bongo Movie kwa ujumla ni kwamba waendelee kutusupport, waendelee kutushauri, waendelee kucomment vile vitu ambavyo vina msingi, na sisi kama wasanii kila wanacho comment na kusema kwetu kinafika na tunajaribu kukifanyia kazi, lakini kikubwa nawaomba waweze kunisupport kama mwigizaji, kama Mtanzania, kama kijana wa Kitanzania, ili na mimi na watu wengine tuweze kusupport harakati za Mheshimiwa Rais kuipeleka Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati kupitia kufika mwaka 2025, na imani Tanzania itajengwa na sisi wenyewe wa Tanzania, na I'm very proud to be Mtanzania, na nina furaha kubwa sana kuzaliwa kwenye nchi ambayo inazungumza Kiswahili duniani. Kwa hiyo niko okay na naomba waendelee kutusupport, na wapenda pia na support watu wa Global TV kwa sababu mmekuwa bega kwa bega na sisi. Nakumbuka mlianza na sisi kutufuata mpaka majumbani kwetu kupata habari, wakati kipindi hicho wasanii hatuelewi nini maana ya media na nini ukubwa wa media, lakini mlituvumilia kwa mapungufu yetu, na sasa hivi nadhani naona tunaanza kwenda vizuri. Kuna matatizo machache ya kurekebishana na kuvumiliana.
Bana, mimi nikutakia kila laheri Rado.
Nashukuru sana, na mimi nawatakia kila la heri Global TV kwa sababu naamini is the best na mnafanya kazi vizuri, na nimesema nimefika nyumbani kwa mkurugenzi Buchosa.
Haina noma.
Kwa majina naitwa Sufian Mjema, ni meneja masoko wa kampuni ya Canon. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha kinywaji chetu kipya murua kabisa cha Zhimwa Potable Spirit. Sambamba na hilo, tumeandaa tamasha kubwa kabisa ambalo litakuwa nchi nzima, ambalo litajulikana kwa jina la Zhimwa Festival mwaka 2018. Pamoja na hayo, pia tulikuja kumtambulisha balozi wetu wa Zhimwa, anajulikana kwa jina la Rado. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tutaanzia eneo la Kinondoni ambapo tutakuwa na kitu kitaitwa Kinondoni Zhimwa Festival na itafanyika tarehe 6 mwezi huu wa 10 maeneo ya Mwananyamala. Karibuni.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education. Moto hauzimi.
Hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.